Alladhi jama'ana wa iyyakum fi hadha albayt mubarak wa fi yawmi mubarak wa fi shahri mubarak, sailina Allah an yaj'alna wa iyyakum fi hadhihi al-ayyam mubaraka min al-faizin mutahabina fihi subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghama man jahara far. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ma tasalat al-uyun bin nazar wa haja haja wa atamar wa labba wa halaka wa nahar wa tafa bil bayt al-atiq wa qabala al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima lamtana wazidna ilman waj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna min ibadika as-salihin mukhlisina mukhlasina birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa usi nafsi mudhnibatan bittaqwallah. Ittaqu llahu alalamin fa innaha izzun wa hirzun fi dunya wal marji'i fiha ghina darain fastamsik biha walzam tanalu ma tashtahi wa tad'i. Alhamdulillah. Ikhwat al-iman, mawdu khutbatuna al-yawm natahaddath au natakallam ma huwa alaqatuna bisayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa khususan idha jaa fi mithli hadhihi al-ayyam, wa huwa alladhi wulida sallallahu alayhi wasallam fi rabi' al-awwal, wa huwa alladhi bu'itha fi rabi' al-awwal, wa huwa alladhi hajara fi rabi' al-awwal, wa huwa alladhi mata fi rabi' al-awwal. Huwa shahru alladhi waqa fihi kathir min ahdath. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katukutanisha katika uwanja mzuri bora, uwanja uliokuwa na utukufu mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika alhadith, ahabul biladi ila Allahi masajiduha wa abghadul biladi ila Allahi aswaqiha. Mtume anasema uwanja au sehemu iliyokuwa tukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uwanja wa ibada zake, msikitini. Hivyo hivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tukutanisha katika masiku bora, masiku tukufu hii tuko ndani ya Rabiul Awwal. Hivyo hivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha siku kama leo, ni siku ya Ijumaa, siku iliyokuwa tukufu katika masiku za wiki. Na tunatemwanye na kushahidilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hana mshirika yoyote. Na kutemwanye na kushahidilia na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni muja wake, ni kipenzi wake, na ni mtume wa mwisho alimutuma kwa umati yake au kumtuma kwa viumbe vyote ulimwenguni. Ndugu zangu Waislamu, nausia nafsi yangu na kuwahusia tumuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wanaomucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa wanaishi maisha bora mbili, maisha bora hapa duniani na kesho siku ya akhera wanapata maisha bora, maisha iliyokuwa bora. Ndugu zangu Waislamu, ama kuhusu maudhui ya hutuba ya leo, tulionea tugusie kuhusu uhusiano wetu inapokuja siku kama hizi, masiku kama hizi zinazokuwa na utata ndani yake, siku kama hizi bora zinazo matukio mengi, maevenema mengi zilitokea katika mwezi kama huu.
Nikaona tuzungumzie uhusiano wetu sisi na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini tuzungumzie uhusiano wetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, mwezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi aliopewa utume, mwezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hijra, alifanya immigration, mwezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kifo ilimpata katika mwezi huyu huyu wa Rabiul Awwal, na mwezi ambayo ilikuwa na matukio mengi yenye madetaye hatuwezi tukazimaliza kuzitaja katika mwezi wa Rabiul Awwal. Lakini tuzungumzie nini uhusiano wetu na huyu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-Imran aya yake ya 164, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuwafanyia wema, amekwisha kuwapatia mambo makubwa waumini. Kwa mambo makubwa gani? Alipowatumiliza moja ya mitume wake, moja kati yao wao. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamuleta jini njo aje kutuongoza, lakini akamtoa ni moja ka miongoni mwetu, akamuleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa objectif gani? Kwa objectif Mwenyezi Mungu anasema awasomee aya zake. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu awalee, awape malezi bora, awe kiigizo chenu nyinyi kwa kumuigia kwa mfumo ya visosiale yenu. Parcours ya maisha yenu yote mtapitia, muwe mkimuigiza alikuwa vipi Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwa hali yoyote. Ukiwa na furaha alikuwa vipi Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Ukiwa wakati ya huzni una stress, alikuwa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ya stress? Alikuwa anajikomportea yeye? Alikuwa akiishi vipi na watu wake ya nyumbani? Alikuwa vipi na maswahaba zake? Alikuwa vipi na majirani zake? Alikuwa vipi hata na maadui zake? Tupate kupata mfumo kwake ya malezi. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia akasema, wayualimuhumul kitaba wal hikma, na apate kuwafundisha nini? Kitabu chake, afundisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwajaza hikma. Na mwenye hana hekima hata akapewa elimu ni zero, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara anasema man utiya al-hikmata faqad utiya khairan kathira, ya ye Mwenyezi Mungu yeyote atakayemjalia hikma. Hikma ni ile wakati unafikiwa jambo unajikontrole, kwa kuwa hakuna decision inachukuliwa kwa furaha na hakuna decision inachukuliwa kwa hali ya huzuni, wa hali ya hasira. Ndio inaitwa balance ya ile, ndio inaitwa hikma. Na Mwenyezi Mungu anasema yeyote atakayepewa hikma ni Mwenyezi Mungu akishampatia khair zaidi ya kila kitu hapa duniani. Hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika aya ya Al-Imran aya yake ya 164. Hiyo mana wanachuoni wa tafsiri wanasema huwa akbarul ata, anasema ni kitu ya kupewa iliyokuwa juu ya valeri ya kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kama ni neema, anatuletea kwa neema ya zidi ya neema zote, zidi iliyokuwa kubwa, mima neema zake kubwa kubwa anatuletea Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi kawaida mtu akakofrire kado ya valer iliyokuwa juu, kila ukitizama ile kado unakuwa moja kwa moja unamkumbuka mwenye alikofrire ile kado. Sasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kila siku mpaka siku ya Kiyama tukumbuke hii neema, neema iliyokuwa kubwa alituofrir, neema iliyokuwa kubwa alitupatia sisi ni neema ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kuja kutuongoza.
Kwa hivyo inatakikana nini? Inatakikana uhusiano wetu sisi na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusoma sira yake, kwa kuwa huwezi, tusidanganyike, huwezi kusema utamfuata mtu bila mapenzi, na upate mapenzi mpaka ujue sira. Sira maana yake biografia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lazima kujua, uipitie, ujue jinsi, ndio utajua mwenendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anasema hakika wewe tumekuumba, umeumbiwa na tabia zilizokamilika, tabia zote nzuri zilizokamilika. Sasa kwa kutaka kujua hizo tabia zote lazima utakurire kwenye sira, kwa kuwa Qur'an inafasiriwa na maneno, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumjua sifa zake, kumjua alivyokuwa na akiishi nyumbani kwake na watoto zake, wajukuu zake, alivyokuwa akiishi na maswahaba zake, alivyokuwa akiishi na wake wake hata wa nyumbani. Lazima tusome tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikikumbuka siku zilizopita, Muislamu kuacha ndevu ilikuwa kila mtu anakuwa anaogopa na reserve, ilikuwa kila mtu na reserve. Kwa nini zama hizi unakuta na wasiokuwa Waislamu ndani ya nchi yetu kwanza, wasiokuwa Waislamu leo ndevu inakuwa suna kwa kila mtu, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa kuwa watu, mmoja katika mashahiri, mmoja katika watu mashuhuri wanaojulikana alitola, kwa kuwa yeye anajulikana na anapendwa na watu wengi na na wafuasi wengi, walipomjua anaanzisha suna ya kuacha ndevu, yeye si suna, hajui hata suna maana suna nini, akafurahia hali alikuta nao Waarabu, wanaume wa Kiarabu, ndevu nzuri, kila kitu, akakuja naye akaacha ndevu zake. Leo vijana wote, mmoja kakutana kila vijana tatu, mmoja anaacha ndevu. Kamuuliza, kwa nini unaacha ndevu? Atakwambia ni yule mwanamuziki mashuhuri. Kwa nini? Kwa nini watu wanamfuata? Kwa kuwa watu wanajua, wanamjua vizuri, wanampenda, maanake wanajua biografia yake, wanampenda na kila kitu, kila harakati yake yote, kila mtu anataka igize. Ndio tulisema lazima tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumjue. Tukishamjua hayati, maisha nyumbani kwetu itabadilika, maisha makazini kwetu zitabadilika, maisha ndani ya jamii zetu zitabadilika. Hakutakuwa chuki, hakutakuwa fitna, hakutakuwa husda. Kwa kuwa nini? Kila mtu atataka ajue Mtume alikuwa vipi, na mimi nataka niwe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Al-Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisal muslimin fastaghfiruhu wa huwa ghafurur rahim wa huwal barur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa usi nafsi mudhinibata bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kukiri hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe kwake, ni mtume wake aliyemtumiliza wa mwisho katika kwa viumbe vyake wote. Nawahusia, najihusia na kujihusia na kuwahusieni tumuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate uzima mbili, tupate uzima dunia na kesho akhera tupate akhera kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi war rasul idha da'akum lima yuhyikum. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Araf anasema, mlioamini, itikieni mwito, itikieni mwito wa nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itikieni mwito wa nani? Itikieni mwito ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa yale anawalingania.
Kwa nini? Anawalingania kwa mambo itawafikisha, itawapatia uzima wa milele. Ndugu zangu Waislamu, masiku kama haya wanachuoni, wanazuoni wanakhtilafiana kwa mambo kadha wa kadha katika hizo maevenema zilizotokea katika mwezi kama huu wa Rabiul Awwal. Tukianza kwanza na walinganiaji, kuningania Uislamu, tusijalie Uislamu inakuwa kama maparti politike. Sifa ya mitume, katika sifa mitume anasema Said Ahmad al-Marzuqi katika Aqidatul Awam, anasema arsala al-anbiya idha al-fatana bisidqi wat-tablighi wal-amana. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume kwanza kwa, walikuwa wa kweli, kisha baada ya ukweli wa mitume wote kwanza ni wa kweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu masadiqin, yani ukweli. Ya pili wa tabligh, kutangaza, yani kufikishia watu, kuwafikishia nini? Wal amana, yani kuwafikishia amana. Wewe usipeleke dini jinsi wewe unataka kucreate kama dini kwa kama parti politique, uwe na grupe yako, uwe na la. Wewe fikishia watu elimu sahihi, fikishia watu elimu sahihi. Wa innaka la tahdi man ahbabta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hutamwongoza wewe utakaye. Mambo ya kuleta huzni, unaweza kuta vijana walilelewa mtaa mmoja, quartier moja, na huenda wengine hata wandugu, lakini kwa kuwa huyu ni mfuasi wa shekhe fulani na huyu ndugu yake ni mfuasi wa shekhe fulani, au huyu yuaingilia msikiti ya Mdi na huyu aingilia msikiti ya Katindo, wanakuwa maadui hata ndani ya mitaa yao hawazungumuze. Na inafikia hali hata salamu hawatoleni salamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hali gani tunafika ndani? Mtume hajakuja na hali kama hii. Angelikuwa mtu uongofu inatokana na mtu peke yake, ni mitume ndio angekuwa anaongoza. Mimi nataka wewe nikuongoze, wewe nataka nikuongoze. Yeye mwenyewe anachagua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa. Wama alaika ila albalagh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wewe ni kufikisha tu amana, bila kuendaenda kinyume ya kucreate. Unaleta amana ili iende kwenye parti politique, inakuwa ni parti politique. Uislamu haiende vile. Turudi tujirefere kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tujirefere kwake kwa jambo lolote. Faqad kana lakum fi rasulillahi uswa, yani Mwenyezi Mungu ashatutilia, hakika Mwenyezi Mtume ashatutilia kigizo pale. Hali yoyote takupata katika maisha, hali yoyote hata ya dini utakupata maisha. Mtume alikuwa nini? Alikuwaje? Ikitokea jambo kama hii katika dini, mtume yeye position yake ilikuwa koma, ilikuwa position ya Mtume Muhammad. Tunaona wanasiasa ndio wanapeleka watu kulingana na pesa zao, lakini dini haiende hivyo. Pepo sisi wote tutaingia kwa rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yote ana garantia kuingia peponi, hakuna, hakuna, isipokuwa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu ndio tutaingia, si kwa swala, si kwa zakati, si kwa sijui nini na nini, hija, si hakuna, hizo zote hakuna. Tushafika Rabiul Awal, watu wana sijui sherehe ya mazazi ya Mtume Muhammad, wengine wanaita sherehe ya Maulid, wengine wanaita ni vikao ya sira, ndio zinasomewa hivyo Saudi Arabia, zinasoma vikao za sira, ni jina tu, tunakhtalifiana kwa jina peke yake, sawa. Lakini hizi zote tuachane nazo, sisi tuangalie sisi wenyewe juu hizi zote, iwe vikao ya sira, iwe sijui ni majlisi ya Maulid, hizi zote wenye lengo zao kwa upande zote wanakusudia ni kuelimisha watu. Lakini sasa mimi siende huko kote, mimi naangalia sasa sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka aliozaliwa akija leo, wewe unamfuata nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Utampatia vantere gani? Hiyo ndio inatakikana kuangalia. Falidhalika falyatanafasil mutanafisun. Sasa ndio place ya kufanyia competition, si kufanyana competition ya sisi ni huku, sisi ni huku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposhuka Madina, jambo la kwanza fa akha baina almuhajirin wal ansar, akaujenga undugu kati ya wale waliofanya immigration kutoka Maka wakaja Madina, na wandugu zao wenye wako lokalma pale pale Madina.
Akasema awajenge kwanza wao ndugu, kusikuwe kwanza ile utofauti kati yao. Je, katika community yetu tunaishi hivyo? Ndio swali la kujiuliza. Yani sisi tuko naenda kumambo, tunagombania kumambo faraiyat, yani mambo yenye haiko ya misingi ndani ya dini, tunaacha wajibu, tunaacha kitu inaitwa obligatoire, tunaacha kitu inaitwa sunna, tunaacha. Lakini mambo ya mafuru na watu wanachukuliana wadui. Wallahi tuchukuliane wadui ndio kwa mambo ya ikakuwa wadui, afadhali tuchukuliane wadui kwa mambo ya obligatoire na sunna ya kufuatia. Juu sunna, Qur'an na sunna zote ni wahi mbili, ni revelation zote mbili. Ilikuwa mwenye ana kazi anamwangalia mwenzake ni imigre anakuya, anaangalia yeye njoo nafika, lakini mimi nitaka kuonesha mimi nauzishaka kwenye soko hapa, njoo na wewe, anampunguzia mali, anamwambia na wewe hapa hapa karibu yangu, anzisha ya kwako. Tunayafanya hii ndio vitu obligatoire, tunayafanya haya zero. Ndio vitu ya sunna ya kupupia. Huyu iko na wanawake nne, kuna undugu zaidi ya undugu. Mke wako mmoja aseme mimi chagua kati ya wanawake zangu hawa, anakuambia kwa wale wanawake tatu ama nne, chagua mmoja hapo, mimi ni mudivorce, nimpatie divorce umuoe. Kuna undugu zaidi hapo? Iko katika jamii yetu. Mambo ya lazima ya kupupia kufanya hii kwanza haizungumziwe kabisa na watu hawaijue kabisa. Mbali na hapo, Mtume akawajenga mapenzi kati yao, Mtume akawajenga mapenzi kati yao hata ikafikia hali mtu iko tayari nafsi yake iondolewe, lakini amsove ndugu yake. Kuna vita moja inaitwa Yomul Yarmouk, ilikuwa ni vita yenye mitihani sana kwa Uislamu. Wengi walifariki, wengi walipata majeraha. Kunakuja baadhi za visa za ghazwa, unasikia swahaba moja alikuwa na trasi ya mipanga 74 yote kumwili yake 74. Fikiria hali kama hizo. Sasa hii Yomul Yarmouk hali ilikuwa ni hivyo. Kwanza ni vita, hawana chakula, hawana hata maji ya kunywa. Tusisahau na ni desert. Sasa wale wenye walikuwa washakuwa hali kwenye wanaenda kwenye sakratul maut, yani hali yao inakuwa mwisho mwisho. Anasema mmoja maswahaba anasema nilikuwa na maji yangu kwenye karura, yani karura kwenye kagurde kadogo. Kwenye kiswa inazungumzia maswahaba tatu. Kulikuwa Harith al-Harith ibni Abi Hisham na Ikrima ibni Abi Jahl wa Iyash ibni Abi Rabia. Hawa tatu kisa yao ni kisa kusikitisha sana katika tarehe ya Uislamu. Hawa walikuwa katika wale wenye walipata majeraha kubwa sana katika ile vita. Yani wako katika, tutasema wako katika ile procedure, roho inataka kuondoka, ndio inataka kutoka kutokana na majeraha kubwa. Ule sahaba anasema fasamitu al-Harith yain, nikamsikia Harith anatoa sauti kama anataka kukata roho. Nikaangalia mimi hii maji inanitosheleza mimi, lakini afadhali nimpatie huyu kwanza mwenye roho yake inataka kutoka. Akasema nikaenda kwa yule mwenye roho yake inataka kutoka, nikamuinua, nikamwambia malaka ya akhi, akasema alhamdulillah. Mtu yuko katika hali kama ile anauliza vipi hali yako, anasema alhamdulillah. Sisi huko alhamdulillah ni mpaka uko na neema, mpaka unaneemeshwa ndio unasema alhamdulillah. Ukiwa na jambo lote unamkuta mtu kichwa na muumba, unamwambia unasikiaje? Ah, mi tabani tu, tabani tu. Sema alhamdulillah, kuna watu zaidi yako wanaumwa zaidi yako. Huyu kwa hali kama ile anamwambia alhamdulillah. Akamwambia askik, akamwambia nataka kukunyisha maji kidogo. Jazakallahu khairan. Akamwambia jazakallahu khairan. Akamuinua kichwa. Alipomuinua kichwa anaanza kumunyisha maji. Maji nafika mdomoni, fasamia anini al-Ikrima. Huyu mwenye na kunywa anataka kunywa maji, akamsikia ule Ikrima anatoa sauti kama naye anatoka taroho. Farada alma, akarudisha maji. Ule mwamletea maji kunywa, asa la hadha akhi Ikrima ya in, akamwambia ndugu yangu Ikrima namsikia anatoa sauti, huenda atakata roho. Rubbama huwa ahwaju mini, rubbama huwa a'tash mini, akamwambia huenda yeye anahitaji haya maji zaidi yangu, huenda yeye ana kiu ya maji zaidi yangu, umpelekee kwanza. Wewe akamwambia la ishrabu anta thumma saski, Akamwambia wewe kunywa kwanza, mimi nitaenda kumunyisha baadaye. Akasema la, anza naye kwanza. Ule sahaba anasema nikachukua hiyo maji nikampelekea Ikrima. Nilipofika kwa Ikrima nikamwambia malaka ya Ikrima, kala alhamdulillah, kama askik, nataka kunyisha maji. Asa nataka kunyisha maji, akasema jazakallahu khaira. Akamuinua, anataka kumunyisha maji, maji ilifika karibu na kinywa, fasamia anini Iyash, akasikia sauti inatoka kwa Iyash. Akarudisha maji, akamwambia malaka ishrab, una nini kunywa? Akasema la, hadha akhi Iyash yain, ndugu yangu Iyash unamsikia anafanya nini? Anatoa sauti, huenda yeye anahitaji ya maji zaidi yangu, huenda yeye ana kiu ya maji zaidi yangu. Akasema la iski, akasema ishrabu anta thumma aski, kunywa kwanza wewe, mimi nitamunyesha baadaye. Akasema la wallah, akakataa. Mtu yuko kwenye hali mahututi, lakini anamwathiri ndugu yake kwenda kunywa maji. Huyu sahaba akasema nikainuka nikaenda kwa Iyash, nikafika kwa Iyash, fawajaduhu mat, akamkuta amefariki. Ule wa tatu. Nikasema basi ni precipitate nirudi kwa Ikrima, ule sahaba wa pili. Akatoka mbio anarudi kwa Ikrima, fawajaduhu mat, akamkuta hivyo hivyo amefariki. Akasema basi niwahi kwa ule wa kwanza. Akaenda kwa ule wa kwanza Al-Harith, fawajaduhu mat, akamkuta naye tayari amekucha, amefariki. Wa kullu minhum mata wa yuathiru akhahu ala shurbati alma, kila mmoja kati yao anaaga dunia anaaga dunia yeye ili amsove ndugu yake. Hii ndio mambo ya kujiuliza katika umma. Tuache mambo ya kutuletea chuki, ya kujaja chuki ndani ya manyoyo zetu. Tunasepare watu, watu wanakuwa separe makartier, watu wanakuwa separe katika maakida zao, watu wanakuwa separe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Hudhaifa ibn Yamani. Hudhaifa alikuwa sahibu sirri Nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni sahaba, alikuwa anagarde secret za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba alikuwa akiambia Saidna Umar, mimi zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nilikuwa najua wanafiki. Ndugu zangu wasema hakuna mtu mbaya ndani ya Uislamu kama munafiki. Tusidanganyike. Munafiki Mwenyezi Mungu ndio anamproclaim ndani, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Mwenyezi Mungu ndio watakuwa chini ya makafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaishi na hawa wanafiki, anasema tunakula nao, yani masahaba hawajue, masahaba hawajue juu mambo ya nifaq, yani ya kuwa munafiki ni jambo la moyo. Mtu atatudanganya hapa ni Muislamu, na sisi tunahukumu dhahir. Sisi tunatoa hukumu iliyo maparansi, ndio sisi tunahukumu yaliyokuwa ndani ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Akasema mimi nilikuwa nawajua na tunakula nao maswahaba, tunacheka nao, yani tunaishi nao kama wandugu na tunaswali nao nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala tano, nyuma ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani walikuwa punctual, muadhab, wanatekeleza hata sala tano na ni munafiqin wanatekeleza, lakini tunaishi nao. Kwa nini hali kama hizi hazitupate katika jamii zetu? Kwa kuwa tunapeleka mambo ya dini, tunapeleka kama siasa. Niko na watu wangu, wafuasi wangu, wanawachuoni wanasema farik tasud, Partager, yani separe watu, jua uko nini, wa controle. Njo siasa tunaenda nao ndani ya Uislamu, na haitakikane hivyo ndugu zangu Waislamu. Nikimalizia, nilikuwa nazungumzia tufanye njo inventaire ya mambo zetu katika dini. Sisi kila mtu angalie, mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namfuata katika mambo ngapi? Suna ngapi una practice? Unamjua vipi? Mtoto wako anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wako anamjua, anajua mizisia wote ya Kongo, na huenda anajua hata kucheza, lakini anamjua jina Mtume Muhammad na baba yake, yenye Mwenyezi Mungu anazungumza kama zawadi kubwa, neema kubwa amekwisha kuwaletea ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu wenu. Hamjue ni jina na baba yake na nani, baba yake au babu yake au watoto zake au wajukuu zake au maswahaba zake, hawajui hata kwa majina. Tunataka tunafanyia ma priorite mambo yenye haiko ya priorite. Nikimalizia nilikuwa nasema mambo ama kuhusu mambo yenye inaleta mzozo ya Maulid. Mambo ya Maulid, kwanza Maulid niliwazungumzia ma evenement zote zitokea Rabiul Awwal. Yenye iko na ikhtilafu kubwa ni hii mambo ya Maulid. Kwanza wote wanaamini kama Maulid ilikuwa. Yaani Maulid Mtume alizaliwa. Maulid maana yake kuzaliwa. Wote wanaamini kama Mtume alizaliwa. Lakini shida inakuja kwenye ile sherehe.
Sasa kwa ile sherehe wanachuoni wanagawanyika makundi ngapi? Tatu. Wewe mwenyewe Muislamu kwenye utajisikia hapa njoo unaona sawa, ahlan wa sahlan. Inabidi kufikisha watu amana. Mimi na nukulu tu, mimi sileti ya kwangu, nawaletea maneno wanachuoni na wapatia. Nyinyi wenyewe kazi kwenu. Wale kundi ya kwanza wanasema ni jambo ilizuka baada ya mtume, na si baada ya mtume peke yake. Ilizuka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilizuka baada ya maswahaba sallallahu alaihi wasallam, ilizuka baada ya matabiin. Na ndio historia na ndio kweli. Ni jambo ilikuja ile seremoni kuifanyia ile ihtifal sherehe. Ilizuka ni baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wakasema haijuzu, ni jambo haiwezekani tufanye, kwa kuwa nini? Ni jambo inazuka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kundi la pili wakasema ikiwa kama wanachuoni hapa nikazungumzia, ikiwa kama watu watakusanyika kwa kusoma sira, kusoma ndio nilikwambia biography, ndio narudi hapa, kwa kusoma biografia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuisoma wamjue alivyozaliwa, sifa zake, shamaili zake, sifa zake, alivyokuwa na watu. Ikiwa kama watasoma hivyo kwa kuelimisha watu, tadhakuru tadhkir, kujikumbusha na kukumbusha wengine, kwa kuwa nini? Petetre wanaona ni zama, wanaona ni zamani alizaliwa, ndio period alizaliwa. Wale ulama wanasema al-amal mafdul yuqaddimu ala al-fadil fi zamanihi wa makanihi, yani jambo inaweza kuwa hitaji wake kila siku, lakini kakuja siku yake lazima waikumbuke. Ndio wanachuoni walisema hivyo. Sasa ikiwa kama watu wanaona kama hii zamani period alizaliwa, ndio tuikae tufungue vikao, darsa msikitini, vikao au darsa msikitini ama sehemu yoyote kwa nyumba mtu fulani ya sheikh fulani, mwende musome sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inajuzu. Kundi ya pili ya wanani? Ya wanachuoni wakasema inajuzu, maanake hawaone kama kuna shida yoyote, kwa kuwa nini? Kuna ukumbusho na kukumbushana na kufundishana ndani yake. Na ni kweli kila kitu mliona, tuliona zakati ilikuja hapa, zakati nafikiri miezi miwili, miezi moja na nusu tulipigia debe zakati, zakati, zakati na zakati mali, maanake ilikuja period ya zakati, maanake inatakikana na hii sira na mtume alipozaliwa kila watu washerekee wanavyotaka. Sisi tunataka tusome sira, tusome sira. Lakini watu wa siku, kundi ya tatu sasa, kundi ya tatu wanachuoni nikimalizia, wanasema ikiwa kama mtu anataka kupitisha hii kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku alizaliwaka au mwezi alizaliwaka, anataka kuipitisha kama maseremoni kawaida za kidunia. Kundi la tatu ya wanachuoni, maka seremoni za kawaida za dunia, maana yake kawaida mtu akakuwa na seremoni yoyote, ananunua nguo nzuri, ananunulia watoto vizuri, ama chakula nzuri, anapiga nini, anajifurahisha, lakini sio kwa nia ya ibada. Inafaa, maana yake fete za kawaida, yani tuna ile maseremoni za kawaida. Mtu anataka kudefendre, mtoto anapata diplome, si kuna masherehe zinafanyiwa. Hizi masherehe ni masherehe za kawaida za kidunia. Na wewe kama hii mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unataka kuipitisha kama hii masherehe, yafaa, lakini sio ibada. Yani sasa nikimalizia kurezime zote, ya kwanza maana yake ni inakatazwa kabisa, wanachuoni wanakataza, ni uzushi. Kundi la pili wanasema yafaa ikiwa kama itakuwa ni kufundishana mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira yake. Ya tatu ikiwa kama mtu atachukulia kama ni sherehe, kama sherehe za kidunia, inafaa. Hizi njo synthese ya hii. Unasikia sasa kuna ikhtilafu ya wanachuoni, njo hapa nizungumzia hapa. Sasa ni kifa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Sasa wewe ukitaka fata, ukitaka acha. Haiko ya mkazo au kazi unataka fata kundi la kwanza, ahlan wa sahlan. Fata kundi la pili, ahlan wa sahlan. Fata kundi la tatu, ahlan wa sahlan. Kuna shida nyingine inabaki isipokuwa fitna sasa. Maana shida nyingine ikakuja zaidi ya pale ni fitna inakusudiwa. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda an sahabati rasulillahi ajma'in, khususan minhum Sayyidina Abu Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa bakiyatu ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma hum fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma anzil al-islam wal muslimin wa damir a'daka a'da din wansur jurush al muslimin wa akhtim lana bil husna ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahya al islam wa ma tawaffatuhu fa tawaffi al iman waj'al akhir kalamina min ad-dunya la ilaha illa Allah Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dar al batin. Allahumma.